Jambo, tunaendelea na uchambuzi wa riwaya Nguu za Jadi. Tunaangalia umuhimu wa mandhari, na katika video hii tutaangalia mandhari ya uga wa Taifa, mandhari ya uga wa Taifa. Na kuna swali ambalo linasema, eleza umuhimu wa mandhari ya uga wa Taifa. Eleza umuhimu wa mandhari ya uga wa Taifa. Kwa hivyo katika uga wa Taifa tuliona kwamba watu walifika na viongozi pia walifika pale. Swala la kwanza, mandhari haya yanaonyesha siasa kwa sababu Lonare anatoa hotuba ya kisiasa. Ile hotuba ambayo Lonare alitoa pale ilikuwa ni hotuba ya kisiasa. Pili, yanajenga mbinu kwamba mwandishi alitumia mbinu ya hotuba katika kazi yake. Alitumia mbinu ya hotuba vipi? Katika uga wa Taifa, Lonare alitoa hotuba, aliwahutubia raia. Na baadaye ukikuja kuangalia mbinu za uandishi katika riwaya ya Nguu za Jadi, hakikisha kwamba umeeleza umuhimu wa hotuba ya Lonare. Tutakuja kupitia haya. Kwa hivyo ni muhimu subscribe katika hii chaneli kwa sababu baadaye baada ya kumaliza mandhari tutakuja kuangalia mbinu za uandishi, na mojawapo ya mbinu za uandishi ni hotuba, na mojawapo ya hotuba ni hotuba ya Lonare. Tutakuja kuangalia umuhimu wake. Hoja nyingine tunaambiwa yanajenga sifa ya Lonare. Mandhari ya uga wa Taifa yanaonyesha kuwa Lonare ni mwenye busara na ni kiongozi mwema. Hotuba yake ilikuwa imejaa busara. Tunaona kwamba watu walikuwa wanamshangilia, kwa hivyo kule kushangiliwa ni kuashiria kwamba yeye ni kiongozi bora, ni kiongozi mwema ambaye anapendwa na watu. Yanajenga sifa ya Lonare. Kupitia mandhari haya tunaona kwamba Lonare ni mwenye busara na ni kiongozi mwema. Na sifa nyingine tunaambiwa kwamba mandhari ya uga wa Taifa yanadhihirisha uzalendo ama yanakuza uzalendo. Vipi? Tunaona kwamba raia wanadhihirisha uzalendo kwa kufika. Kule kufika kwanza ni kuonyesha uzalendo, kwa sababu kungekuwa na uwezekano wakose kufika. Kwa hivyo wanadhihirisha uzalendo kwa kufika ugani kumsikiliza kiongozi wao ambaye ni Lonare. Kuna mabadiliko. Mandhari haya yanazua swala la mabadiliko au yanaonyesha mabadiliko. Kuna mabadiliko katika uongozi ama uongozi unapitia mabadiliko wakati Lonare anachaguliwa kuwa kiongozi mpya. Kumbuka hapo awali kulikuwa na kiongozi na baada ya uchaguzi Lonare anachaguliwa kuwa kiongozi. Kwa hivyo tunaona kwamba mabadiliko ya uongozi yanabadilika. Kwa hivyo kulikuwa na kiongozi na sasa Lonare anachaguliwa na kuwa kiongozi mpya. Yanaonyesha ujenzi wa jamii mpya, kwa sababu baada ya kuchaguliwa Lonare anadhamiria kujenga jamii mpya ambayo ina usawa na haki. Kumbuka kabla ya Lonare kuchaguliwa si kwamba jamii haikuwa, ilikuwepo, lakini ilikuwa ni jamii yenye ukiukaji wa haki, jamii ambayo haikuwa na usawa, jamii yenye ilikuwa imejawa na chuki, unyang'anyi, mambo kama hayo. Lakini sasa Lonare anadhamiria kujenga jamii mpya ambayo sasa itakuwa na usawa, kinyume na jamii iliyokuwepo awali, jamii ambayo itakuwa inazingatia haki za kila mtu na kadhalika. Na hapa tunaambiwa kwamba mandhari ya uga wa Taifa pia yanaonyesha uwajibikaji. Uwajibikaji kwamba hiyo hoja imerudiwa ama vipi? Raia wanafika katika uga wa Taifa kumsikiliza kiongozi wao. Oh, hii ilikuwa ni uzalendo. Aha. Kufafanua wametumia maelezo sawa lakini hoja ni tofauti. Huu ulikuwa ni uzalendo, huu ni uwajibikaji. Kwa hivyo raia waliwajibika kufika katika uga wa Taifa ili kuweza kumsikiliza kiongozi wao. Huu ni uwajibikaji. Utasema pia yanakuza ushirikiano. Raia wanashirikiana na kuja pamoja wakiwa na matumaini ya kupata uongozi bora. Pia utasema yanakuza mapenzi ama yanaonyesha mapenzi. Raia wanampigia Lonare kura kutokana na mapenzi yao. Kwa hivyo raia walikuwa wanampenda sana Lonare, ndio maana wanampigia kura. Ingekuwa hawampendi basi hawangempigia kura. Mandhari ya uga wa Taifa. Onyesha au fafanua au eleza Umuhimu wa mandhari ya uga wa Taifa: yanaonyesha siasa, yanajenga mbinu ya hotuba, ueleze, yanajenga sifa ya Lonare, yanaonyesha uzalendo, mabadiliko, ujenzi wa jamii mpya, uwajibikaji, ujenzi wa jamii mpya, uwajibikaji na kuna ushirikiano na kuna mapenzi. Naam,